Tuendelee kusaidiana. Akina Mzee Maloba tunawategemea sana, mtuongoze katika hili, na wala msichoke na wala msije mkakasirika kwamba tunawaingilia kwenye mambo yenu ya kitaalamu. Sisi tunazungumza lugha moja kwa sababu nia yetu ni moja tu. Sawa wazee? Kikubwa tufungue meza ya discussion. Kila tunapopata fursa tusiogopane, tuongee. Tukiongea tutapata consensus, hatuwezi kushindana. Msimamie utaalamu, tusimamie uzoefu, tuchanganye. Na hakika tutatoka na kitu kimoja ambacho kitaenda kurahisisha hii changamoto tulio nayo. Wananchi hao tutawataka ubaya kwa sababu wakati mwingine wanachoka. Huku anachangishwa 5,000 ya darasa, anachangishwa 5,000 ya kituo cha polisi, anachangishwa 5,000 ya kujaza kifusi barabara, anachangishwa 5,000 ya zahanati. Unaweza ukaona kipato kipi? Na michango hii huwa haina kalenda. Na unaweza kukuta mtaa mmoja kuna michango zaidi ya 4. Sasa hii inajenga chuki, kwa sababu mwisho wa siku watu itabidi wakamatwe, watu washtakiwe kwa kutoshiriki shughuli za maendeleo, lakini kumbe tumewalodi vitu vingi ambavyo sisi tungeweza huku kuvirahisishia kazi. Lakini kazi mlioisimamia, viwango na kila kitu, kwa kweli ni kazi nzuri sana. Na sisi tunatamani Ilemela tubaki kuwe kwenye ile ile ramani yetu katu, tubaki kwenye ramani yetu ile ile ya kufanya kazi, tukamilishe miradi kwa wakati. Na katika hilo nafikiri tutafanikiwa. Kuna baadhi ya maeneo mengine wanashindwa kumaliza hii miradi kwa sababu tu ya kuacha watu wafanye wanavyotaka wao. Kwa hiyo unajikuta miradi haikamiliki. Waliopiga hesabu huko wametupigia fedha vizuri, lakini ikija kwenye mambo ya uadilifu na sababu zingine za kiufundi, watu wanajikuta miradi iko haikamiliki. Kwa hiyo mimi niwapongeze Madam Jamila na watu wa idara yenu, mmefanya kazi nzuri pia, lakini tunawashukuru kwa sababu mmekuwa sharp kupanga na kuwaroketi walimu na kila kitu. Yale tuliyoyasikia kule, mtusaidie. Wewe ni muhimili mkubwa sana wa idara, tusimwachie mkurugenzi. Mkurugenzi ana mambo mengi. Mimi naamini mnaporudi na nyie pia huwa mnakaa mnapata hizi hisia za watu huku chini wanataka, nendeni mkazifanyie kazi. Tunaweza tusiwe tena na ziara ya pamoja kama hivi. Sasa mimi nilipanga hizi ziara tuzifanye mara tatu, wakati wanaanza, wakati wanamalizia na kukabidhiana. Shule zilizobaki ambazo naziona ni kubwa ni Busenga na pale Kahama. Sasa nyinyi wenyewe mpange ratiba ya namna ya pale mmemstation mtu Kahama. Sasa nguvu zetu tuelekeze huko. Sasa ndio naona maeneo mawili ambayo yanahitaji uangalizi wa karibu.